One day we should talk about food security and how each one of us can contribute. Because No.
Why would you want to discuss that?
Because mahali tunaenda, we are all, we just eat. How do we contribute? Wewe umepanda mahindi the last rain season.
See, buy food.
Unaona?
That's contributing to food security.
And that's why I'm reading here Star page 1, prices of onions zinapanda 100 shilling a kilogram.
What are they now?
Due to shortage, eh?
What are they now?
Kilo ya kitunguu imepanda na 100 because hakuna vitunguu. Where are the farmers? Wewe unajua Ruaka walikuwa wamekaa hivi na town ikawapata hapo. Mtu amekaa kwa stool hapo nje Ruaka Gachie. Ghorofa inakuja inajengwa nje nini, nje ya nyumba yako. Those were the places where chakula inafaa kutoka. Na Limuru. Kitale wame subdivide, wameuza. That's where maize used to come from. Mambo ya food security, Maina. Kuku unatoa wapi?
Kuku.
Eh.
See, from the restaurant.
Haya, sawa sawa. This kind of thinking here.
Oh my God. But I cannot believe kitunguu has gone up.
Eh?
Kitunguu has gone up.
Who are the farmers in Kenya? Really? Tunafaa kuwa tunatoa chakula wapi? On a serious note. Hao watu tumejazana hapa Nairobi. Hiyo chakula inafaa itoke wapi? Unajua zamani kulikuwa na wakulima, mpaka kulikuwa na vipindi za wakulima. Sasa kila mtu anataka kuwa na selfie. Inaitwaje hao? Influencer. Sawa sawa.
Influence.
Tuone mtakula mo influencing ya aina gani. Na ndio unaona hapa there's a shock because 600,000 KCSE learners out of education radar hawaonekani walienda wapi. Because this is the time they are being placed. Wale wanaenda university, wale wanaenda TVET. Kuna 600,000 hawajulikani wameenda wapi. That's 0.6 million people hawajulikani wameenda wapi. But there is a very special group hapa. 9,673 applicants who qualified for degree courses chose to be placed in TVET institution. Hao ni watu werevu sana. Unaenda unatengeneza mbao kwa Mutuko Mobikasa, kujenga meza ile ya hardwood unauza 250,000. Wewe unaenda unasoma madegree 1 2 3 9, unakuja kutafuta kazi hapa, itoke wapi? And then we talk about food security, Maina. Food security. Ama naanza kuongea kama lecturer, naanza kuongea kama wazee.
You know, by them you've lost me. You've totally lost.
Exactly.
You think about food security, tell me tomorrow about it.